Yes, hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukuletea kwa ukaribu zaidi, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeamua kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo, ili na wewe uhakikishe kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Lakini nikushukuru zaidi wewe ambaye umetuma comment yako, na moja kwa moja nitakuwa nazisoma comment zote za wadau ambao wamezituma hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini miongoni mwa habari ambazo niko nazo ni habari ambayo inamhusisha kocha mpya wa klabu ya Simba Sports Club, ambapo ameweza kupewa masharti mazito kuhusiana na msimu ambao tunakwenda kuanza wa 2022 2023. Lakini mbali na hayo pia Simba wameweza kuzungumza kuhusiana na Bernard Morison, kuhusiana na mkataba ambao inadaiwa kwa sasa ameweza kusaini na klabu ya Yanga. Karibu sana niweze kukujuza taarifa hizo kwa undani zaidi, na tuanze na taarifa hii ambayo inamhusisha kocha mkuu mpya wa Simba. Huyu ni Zoran Manojlovic ambaye amepewa mkataba wa mwaka mmoja wenye masharti matatu anayotakiwa kuyatimiza msimu ujao, moja ikiwemo kuweza kuipoka Yanga ubingwa wa ligi kuu bara ambao wameutwaa msimu huu. Hiyo ikiwa ni saa chache tu tangu kocha huyo wa zamani alipoweza kutambulishwa rasmi kikosini ili aweze kuchukua mikoba ya Mhispania Pablo Franco ambaye aliweza kusitishiwa mkataba wake baada ya kutokuwa na mafanikio katika klabu ya Simba. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo ametuambia ama amewaambia waandishi wa habari kuwa sharti la kwanza kubwa alilopewa kocha ni kuhakikisha anaifikisha timu kwenye nusu fainali ya michuano ya kimataifa msimu ujao. Lakini pia ameweza kuongeza kuwa sharti la pili ni kuhakikisha anawapoka ama anawapokonya kitaalamu hivyo Yanga taji la ligi kuu bara, na la tatu ni kulirejesha kombe la shirikisho la Azam Sports maarufu kama FA baada ya msimu huu kuweza kutolewa hatua ya nusu dhidi ya Yanga. Namnukuu, anasema moja ya malengo yetu katika msimu ujao ni kuhakikisha timu inafuzu kucheza nusu fainali ya michuano ya kimataifa. Hayo malengo tulimpatia na kuahidi kuifikisha huko. Hivyo katika masharti yetu hayo tumeyaweka kwenye mkataba wake. Pia ahakikishe anarejesha makombe yote ya ndani ambayo ni ligi kuu pamoja na FA. Kama akishindwa kufanya hayo yote, basi atakuwa amevunja mkataba wake wa mwaka mmoja na kuendelea kuifundisha Simba. Hivyo ili abaki lazima atimize masharti hayo, aliweza kuzungumza bosi huyo kutokea klabu ya Simba. Akiweza kuzungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali aliweza kuzungumza naye, namnukuu, anasema kila timu ina malengo yake na sisi malengo yetu ni kuona tunafuzu kucheza nusu fainali katika michuano ya kimataifa. Hilo kocha wetu mpya analifahamu kabisa. Kama robo fainali tumefika misimu miwili ya karibuni, hivyo kwa sasa tunataka kuona tunafika mbali zaidi. Project yetu ni ya muda mrefu, kama kocha Zoran akifanya vile tulivyotaka, basi tutamuongeza mkataba. Kocha huyu atajiunga na timu pindi tukianza pre-season na tunamaliza mechi ya ligi. Yeye ataendelea kusalia huko kwao akiendelea kufanya kazi kwa kushirikiana na uongozi kwa njia za kisasa. Tukikaribia kuanza pre-season atakabidhiwa timu akaweke mavitus yake ya Kireno na Kiserbia. Tukirudi hapa nchini aweze kuwasha moto. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza Ahmed Ali, msemaji huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Lakini kuhusiana na swala la hatima ya Matola baada ya Pablo kuweza kutimuliwa, Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi alipewa kazi ya kuwa kaimu kocha mkuu. Kuhusu kama ataendelea kubaki Simba, Ahmed Ali aliweza kuzungumza pia hapa, na mnukuu, anasema utaratibu ambao Simba tumejiwekea ni kwamba akija atamkuta kocha msaidizi. Itapendeza kocha msaidizi akiwa mzawa anaye yafahamu zaidi mazingira ya hapa nyumbani. Kama tukiwa na benchi la ufundi ambalo lina kocha mkuu na msaidizi wake wote kutoka nje, watakuwa wageni wa kushindwa kufanya kazi vizuri. Tunatarajia kwamba ataendelea kufanya kazi na kocha msaidizi mzawa. Hakuna kijiji kinachokosa wazee, na mzee wa Simba ni Suleimani Matola. Lakini pia waliweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la majembe ambao watayashusha Kwenye usajili ambao tayari dirisha limekwisha kufunguliwa, na amesema kuhusu swala la usajili na mnukuu tena, anasema kocha atapendekeza baadhi ya wachezaji aliowahi kufanya nao kazi huko alipokuwa, ambao anaamini akija nao Simba watamsaidia. Vile vile tutashauriana naye kuhusu wale tuliokusudia kuwasajili. Mwenyewe analifahamu soka la Afrika, hivyo katika hilo hakuna shida kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuhitimisha Ahmed Ally akizungumzia swala zima la wale ambao wanatarajia kuwasajili katika klabu ya Simba katika msimu wa mwaka 2022 2023. Mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kusogezea tena taarifa hii ambayo inahusisha uongozi wa klabu ya Simba lakini dhidi ya Bernard Morison ambaye anaonekana tayari amekwisha kusainishwa mkataba wa miaka miwili na klabu ya Young Africa. Uongozi wa klabu ya Simba umeendelea kusisitiza kuwa kiungo mshambuliaji kutoka nchini Ghana Bernard Morison bado ni mchezaji halali wa klabu hiyo kwa mujibu wa mkataba uliopo baina ya pande zote mbili. Morison anadaiwa kumalizana na Young Africans kwa kusaini mkataba wa miaka miwili, huku ikielezwa huenda akatambulishwa na mabingwa hao Agosti 15 mwaka huu. Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ameweza kuzungumza na anasema wanaendelea kumtambua kiungo huyo kama mchezaji halali wa klabu yao na wanawaheshimu ama wanaheshimu mkataba uliopo kati yao na Bernard Morison. Amesema mkataba wa Morison utamalizika Agosti 14 na Simba itaendelea kumlipa stahiki zake kama kawaida ambapo zimeainishwa ndani ya mkataba wake. Hapa namnukuu, anasema tunamtambua Morison kama mchezaji wetu halali, bado ana mkataba wa Simba hadi Agosti 14. Hatujawahi kusema popote kuwa mchezaji huyo sio halali kwetu. Ndiyo maana tunasisitiza bado tunaendelea kumtambua na stahiki zake atalipwa kama wachezaji wengine ambao wana mikataba kwenye klabu yetu. Aliweza kuzungumza hivyo Mangungu. Katika hatua nyingine, Mangungu amesema Simba inatambua Morison aliondoka klabuni hapo kwa ruhusa maalumu ya kwenda nyumbani kwao Ghana kwa ajili ya kuweza kutatua matatizo ya kifamilia. Amesema wanayoyasikia, anadai hakuwa na matatizo wanashangaa, lakini kabla ya kupewa ruhusa ya kuondoka na kurejea kwao Ghana alidai ana matatizo binafsi na aliruhusiwa kwenda kuyatatua. Na mnukuu, anasema kuhusu yeye kusema hana matatizo ya kifamilia na kataa, kwa kuwa ni ukweli alipewa nafasi kwenda kupumzika, kumalizana na mambo ya kifamilia na ipo kwenye maandishi kabisa. Aliweza kumalizia hivyo Murtaza Mangungu. Na mtazamaji wa Zoomer Online TV, nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele. Lakini kwa uchache sana niweze kupitia comment chache ambazo zimeweza kutumwa moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Oscar George anasema kila la heri uongozi wa Simba, fanyeni makubwa kwenye usajili. Ameweza kuandika hivyo. Lakini huyu mwingine anaitwa Shadraki Lubacha, yeye ameweza tu kuandika elo. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini kuweza kuweka herufi hiyo elo kwenye comment. Huyu anaitwa Wilson Mtomo anasema Morison bado ni muhimu kwenye klabu ya Simba. Asante sana Wilson. Huyu anaitwa Rahatawa Limited anasema timu kwanza, mtu baadaye. Asante sana, naye ameweza kucomment kwenye issue nzima ya Bernard Morison. Huyu anaitwa James Noel anasema kweli BM3 ni muhimu sana, lakini tatizo nidhamu. Kama hataki kufata masharti ya timu atupishe, Simba ni kubwa kuliko yeye. Asante sana James, nimesoma ujumbe wako kama ulivyotuma. Huyu anaitwa Gerowada Mwandika anasema Morison bado tunamhitaji. Asante sana kwa komenti zenu, endelea kutuma komenti yako nami nitakuwa naisoma moja kwa moja kwenye story zetu ambazo zinaendelea. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante sana wewe ambaye umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakiki kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Nikushukuru sana na nikutakie tu wakati mwema.